Uncomfortable trip, probably not very good pitch to play the kind of football we want to play, but at least this week we are having training sessions, so we can
Ni mchezo mgumu, safari isiyo tulivu, sio viwanja vizuri sana kucheza mpira ule tunautaka, lakini kwa kiasi fulani wiki hii tumekuwa na mazoezi na tutacheza mpira tofauti na mchezo uliopita.
last. For us now 3 games in 10 days, a little bit too much.
Hivyo kwetu sisi sasa tunacheza mechi tatu za ugenini ndani ya siku 10 na ni safari isiyo na utulivu, ijapokuwa ni vyema kujiandaa, kupangilia na kufanya mazoezi.
Time away, preparing. As I told you, it's important to pay attention to the details of this team. We scored 10 goals, we didn't score any of them because of them goal in offside.
Nadhani baada ya kesho, natumaini timu itakuwa tayari kwa sababu tunataka kuonyesha timu ambayo iko imara.
We could win one penalty, we could have taken 3 penalties.
Hata kama tumepoteza katika mchezo uliopita, lakini tulipata nafasi ya kushinda mara mbili, ile ya kuotea na nafasi nyingine ya penalti.
So there are many factors that we couldn't control. The pitch was but that so we didn't have any time to prepare the game.
Ilikuwa ni kikwazo, na hata hivyo hatukuwa na muda wa kujiandaa, ijapokuwa tunahitaji kucheza na kuwa bora ili kuvuna alama tatu zaidi.
It's difficult to perform. But even with that, we prepare and I think the players and staff and looking forward to after tomorrow, because it's the first opportunity we have to win 3 more.
Asubuhi ya tarehe 22 ambayo ndio siku ya mchezo, tutaanza rasmi safari sasa ya kuelekea Manungu kwenda kuwafuata Mtibwa Sugar. Kwa hiyo tutakuwa na programu ya mazoezi pale Morogoro mjini tukijiandaa na mechi dhidi ya Mtibwa Sugar. Kwetu sisi Simba hii ni zaidi ya mechi. Mechi dhidi ya Mtibwa Sugar, ukiachia mbali tu historia ya timu hizi mbili na ukubwa wa timu hizi mbili, lakini ni mechi muhimu kwetu wana Simba. Kwanza tunahitaji kurejesha tabasamu la mashabiki wetu. Tumepoteza mchezo uliopita dhidi ya Mbeya City. Ni kawaida timu kufungwa kwenye mashindano, lakini kwa mashabiki wa Simba ambao wamezoea raha, wamezoea kuona timu yao ikishinda, kufungwa na Mbeya City kumewa disappoint sana, kumewafanya wahuzunike na waongee maneno mengi kweli kweli. Kwa hiyo tunawahitaji Mtibwa Sugar watusaidie kurejesha tabasamu kwa mashabiki wetu, na inawezekana. Mtibwa Sugar msimu huu hawako vizuri sana, rekodi zinajieleza wazi. Katika mechi 12 wameshinda mechi 2 pekee. Tafsiri yake ni kwamba wako hohe hahe kweli kweli. Sasa Simba haiwezi kusumbuliwa na timu ambayo imeshinda mechi 2, kamfunga Biashara, kamfunga Coastal Union, alafu sisi tukawa sehemu ya timu ya tatu kufungwa na Mtibwa. Hilo haliwezekani. Kwa hiyo tunakwenda kurekebisha makosa yetu dhidi ya Mbeya City, na Mwenyezi Mungu akijalia, kwa namna ambavyo tumejipanga, basi tunakwenda kuibuka na ushindi katika mchezo huo wa Januari 22.
Kiungo mshambuliaji wa Simba Sports Club Clatous Chota Chama Mwamba wa Lusaka yuko tayari kuivaa Mtibwa Sugar Jumamosi hii baada ya taratibu zote kukamilika. Wakati huo huo, nyota Larry Bwalya amepona majeraha yake na atakuwa sehemu ya kikosi kitakachocheza dhidi ya Mtibwa Sugar kama anavyothibitisha meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ally.
Larry Bwalya amerejea kikosini. Mechi iliyopita dhidi ya Mbeya City alikosekana kwa sababu ya majeraha, lakini jopo la madaktari wa Simba wamethibitisha kwamba sasa yuko bulbul, yuko timamu kwa ajili ya kuwakabili Mtibwa Sugar, na ameanza mazoezi na wenzie. Jana akafanya mazoezi na leo pia amefanya mazoezi, yuko timamu. Lakini taarifa njema zaidi ni kuhusiana na Clatous Chota Chama. Mechi iliyopita dhidi ya Mbeya City hakuwemo, maswali yakawa mengi, lakini ukweli ni kwamba kibali cha kazi cha Chama kilichelewa kufika, yani kilitoka kibali majira ya saa 8 mchana. Wakati huo tayari majina ya wachezaji wanaoanza kwenye mchezo husika dhidi ya Mbeya City tayari yameshawasilishwa kwa wahusika, kwa hiyo ikashindikana Chama kucheza, lakini kila kitu kimekamilika, fitness yake iko vizuri, vibali vyote vimekamilika, na ikimpendeza mwalimu kulingana na mifumo yake, basi Januari 22 Clatous Mwamba Chota Chama atakuwa sehemu ya kikosi cha Simba kuwakabili Mtibwa Sugar. Tuwaambie tu kwamba Mtibwa Sugar ndio itakuwa timu ya kwanza kuanza kuteseka na mateso ya
Baada ya kucheza na kupata kichapo kutoka kwa Mbeya City, Simba Sport Club sasa watarejea tena dimbani ambapo watacheza mchezo wa ligi kuu Tanzania bara NBC, ambapo wao watakutana na timu ya Mtibwa Sugar pale mjini Morogoro, ambapo Simba tayari kikosi, benchi la ufundi pamoja na makocha wote wameshawasili pale mjini Morogoro kuhakikisha kwamba kesho wanakipiga na klabu hiyo ya Mtibwa Sugar pale mjini Manungu. Kwa hivyo wako tayari wameshajiandaa, lakini awali kocha wa Simba alizungumza.
Na vyombo vya habari hasa Azam Media Group akizungumzia hali ya mchezo na mwenendo wa ligi kwa ujumla, ambapo alisema kwamba ligi kuu ya Tanzania bara NBC ni ligi ngumu, na vile vile ameeleza wazi kwamba kuna ratiba imekuwa ngumu sana kwa klabu ya Simba ambayo kinasababisha timu yake kutokufanya vizuri sana katika michezo ya hivi karibuni. Kumbuka kwamba Simba iliweza kutoa draw na vile vile imekuja kufungwa na Mbeya City na sasa inakwenda kukutana na Mtibwa Sugar. Sababu zingine ni kwamba viwanja, kocha huyu amezungumzia kuhusu viwanja vya mikoani, viwanja vingi sio rafiki sana kwa ambavyo vinachangia Simba ishindwe kucheza mpira mzuri ambapo watu wangetegemea kuona kama vile inapocheza katika uwanja mzuri hasa pale ikiwa mjini Dar es Salaam na ikiwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hivyo kocha huyu ameeleza hivyo, na lakini pia kuna masuala mengine lakini ya kiufundi pia ameeleza kwamba kuna mchezaji kama Clatous Chota Chama ambaye amerudi, kwa hivyo kuna uwezekano mkubwa akacheza mechi ya kesho, lakini pia kuna mchezaji kama Bwalya ambaye yeye alikuwa majeruhi, kwa hivyo ameshapona, kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa naye akacheza katika mchezo huo wa kesho dhidi ya Mtibwa Sugar, ambapo mchezo huo utachezwa majira ya saa 10 pale uwanja wa Jamhuri mjini Morogoro. Kwa hiyo kocha ameeleza mambo mengi, moja kati ya mambo ameeleza lakini ni hayo ni kwamba mazingira sio rafiki sana kwa timu nyingi, kwa hasa ukiangalia mvua zikinyesha hivi, kwa hivyo Simba inashindwa kuonesha mpira mzuri ambao inakuwa ikionyesha katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini pamoja na hayo ameahidi kwamba wataendelea kufanya vizuri, wataendelea kufanya maboresho na wanaamini kwamba wataweza kushinda michezo mingine ambayo inakuja. Kwa sasa focus yao kubwa ni kuangalia mchezo huo wa Mtibwa Sugar ambao utachezwa majira saa 10 pale mjini Morogoro. Kwa hiyo mpaka sasa anaongoza ligi Dar es Salaam Young Africa, ambapo Simba amepitwa kwa pointi 8 na lakini Simba akiwa na mchezo mmoja mkononi. Kwa hivyo ligi imekuwa ngumu na kocha ajaribu kuelezea namna ambavyo amejipanga kuhakikisha kwamba anachukua pointi 3 muhimu. Lakini katika video ambayo nimekuwekea awali umeona pia msemaji wa Simba na pia ni afisa habari wa klabu hiyo Ahmed Ally akizungumzia hali ya mchezo naye kwa ujumla, maandalizi yako vizuri, na pia akiwaelezea mchezaji kati ya Chama na Bwalya ambao wote kuna uwezekano mkubwa wakacheza mchezo huo wa kesho, ambapo Bwalya yeye alikuwa majeruhi, kwa hivyo kuna uwezekano naye akacheza kwa sababu tayari ameshapona. Lakini Chama alikuwa kutoka pale nchini Morocco ambaye alikuwa aliuzwa msimu uliopita katika timu ya RS Berkane, amerejea nchini na kuweza kujiunga na kikosi cha Simba na amefanya mazoezi na wenzake. Kwa hivyo kuna uwezekano mkubwa na yeye pia akacheza mchezo huo. Kwa sasa hakuna cha ziada, tusubiri kuona mchezo huo utakaochezwa mjini Morogoro dhidi ya Simba na Mtibwa Sugar. Mchezo huo tutakuwa live hapa pa Real Media. Kwa hivyo nikukumbushe tu usisahau kusubscribe channel yako ya Real Media na upate matukio mbalimbali ambayo yanatokea ndani na nje ya Tanzania. Kubwa ni michezo, burudani na habari za siasa na habari zingine hapa tunakuletea moja kwa moja. Lakini unaweza ukatufollow katika mitandao yetu ya kijamii pia. Unaweza ukaenda pale Instagram ukaandika Real Media _online na ukatufollow pale na ukaweza ukaandika comment yako. Lakini pia Twitter tunapatikana kwa jina la @RealTV. Pia unaweza ukatoa comment yako, lakini pia tunapatikana katika mtandao wa Facebook ambapo Facebook unaweza ukatumia jina la Real Media kwa herufi kubwa, utatupata pale na utajoin group kwa matukio mbalimbali. Kwa sasa nikwambie tu tukutane kesho katika mchezo wa Simba versus Mtibwa Sugar. Bye bye.